Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jambo moja naliomba kwa Bwana, nalo nalitamani sana, nikae nyumbani mwa Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo, Ijumaa, juma la pili la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 34 hadi 42. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Ndugu wapendwa, tupo katika ulimwengu ambao kumekuwa na chimbuko kubwa la makanisa, mengine ya kifamilia, mengine ya marafiki wanaoungana na kuanza uinjilishaji, na mengine ya watu binafsi. Yapo baadhi ya makanisa haya yaliyopata umaarufu mzuri tu na kuwavutia kundi kubwa la wafuasi kwa kipindi cha muda mfupi. Yalinawiri na kusikika sana waanzilishi wao walipokuwa hai, na wanapoaga dunia kila kitu kinasambaratika. Hawajui nani awe kiongozi, na wafuasi wanabaki kama kondoo bila mchungaji. Kumbe tunapokuwa na wafuasi wa kiimani bila misingi katika Kristo, baadaye mambo hayaendi itakavyo, kwa maana tamaa za kimwili zinaingia ndani na kuleta mizozo. Kanisa la kweli linajengwa katika misingi ya Kristo, na ndiyo maana kama Mkristo Mkatoliki nafaa sana kuona fahari ya kuwa kanisa, licha ya changamoto mbalimbali za kiimani katika nyakati tofauti za kihistoria, limeendelea kuwapo kwa zaidi ya miaka 2000 sasa. Hili kweli litupe tamaa ya kuwa waaminifu katika imani yetu bila kujichanganya katika makanisa mengine. Hii ni taswira tunayoikuta katika somo la kwanza, kuwa kama juhudi hii ina asili yake kwa wanadamu, itafifia yenyewe. Gamalieli, mmoja wa Mafarisayo aliyeheshimika sana, ameshuhudia juhudi za viongozi kadhaa zikififia baada ya kufariki kwao, na sasa haoni haja ya kuendelea kusumbuana na Petro na wenzake tena, kwani anaona kuwa kazi yao pia itafifia baada ya kufariki kwao, kama siyo kazi iliyo na msingi katika Kristo. Lakini tunawaona mitume wanaondoka kwa furaha hata baada ya kupigwa viboko, kwani wameaibishwa kwa jina la Kristo na wanatambua kuwa juhudi zao hazitakuja kufifia, kwani zinaongozwa na Kristo mwenyewe katika Roho Mtakatifu. Wanatufunza sana kuwa na furaha hata tunapoteseka kwa sababu ya imani yetu, hata tunapoteseka kwa sababu ya jina la Kristo. Injili inaendelea kutufahamisha sana kuhusu kuweka misingi katika Kristo kwa kusema kuwa Kristo ndiye chakula cha uzima. Anayemla hatafifia, anayemla hatakufa, bali ataishi. Kama viongozi wengine, Kristo naye ana wafuasi wake. Wengine wanamfuata kwa sababu ya miujiza anayotenda, ila pia kunao wanaomfuata kwa sababu wanakula na kushiba. Leo hii tujiulize sana, sisi kama Wakristo tunamfuata Kristo kwa lengo lipi? Ni jambo gani ambalo limefanya sisi tunaendelea kumfuata Kristo siku hii ya leo? Leo hii kumbe chakula ambacho Kristo ametuachia ni mwili na damu yake katika Ekaristi Takatifu. Maisha ya Mkristo yanapata nguvu, yanapata msingi katika kuambatana na yote katika Ekaristi Takatifu tunapokutana na Yesu mwenyewe. Kumbe leo tuendelee kuomba kwamba Kristo ambaye yumo daima katika Ekaristi Takatifu atujalie kumtambua kweli katika Ekaristi hii kila tunapompokea, kila tunaposema amina, kila tunapoitikia wito, tuamini kwamba kweli tunampokea Kristo na yeye ndiye msingi Wa maisha yetu. Bila yeye sisi Wakristo tunakuwa ni bure. Bila yeye sisi Wakristo tunafifia na tunakufa. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.